Naye mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya amewafadhili wanafunzi zaidi ya 100 waliokosa kujiunga na shule za upili kutokana na ukosefu wa karo. Katika sherehe ya kufungua shule ya mseto ya Gede, Baya alisema wanafunzi ambao wazazi wao hawajiwezi watapata fursa ya kusoma katika shule hiyo bila kushurutishwa kulipa karo. Tayari usajili wa wanafunzi unaendelea na masomo yanatarajiwa kuanza Jumatatu wiki ijayo. Wazazi waliofika kushuhudia ufunguzi wa shule hiyo walielezea furaha yao na kuomba kiongozi huyo kuhakikisha watoto hawarudishwi nyumbani kwa sababu ya karo.
Maisha, mimi nataka nikutie moyo, nikwambie elimu inaanza sasa. Basi mimi ni kukaribisha wazazi wote ambao wako na wanafunzi wao ambao hawajaenda shule, ambao hana uniform, hana vitabu, hana, ana pesa, hana, aje aenroll katika hii shule. Madhumuni yangu kufanya hivyo ni kwamba nitatafuta scholarship nipatie hawa wanafunzi ili zile familia za chini ambao hazijiwezi wanapata nafasi ya kusoma hapa kwa hii shule Gede Mixed Secondary School.
Ombi langu ni kwamba venye ametuahidi mheshimiwa atekeleze kama vile alivyotuahidi. Sije kama vile tukaenda hapo dakika za mwisho ama baada ya miezi mmoja ama mwezi miwili watoto wakaanza tukawaona barabarani wakizunguka hivyo.
Nasema ni asante kwa sababu ya huu mradi ambao tumeletewa na mbunge wetu. Tunamshukuru sana kwa sababu amefanya jambo jema la kuinua vijana wetu ili wakaweze kujielewa maishani mwao.